فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume anaishi na mama yake pamoja na mkewe, lakini mume kila kitu anakabidhi kwa mama yake, mke kazi yake ni kupika tu. Je, hii ni haki? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Azawjatu laha huququn fi lislami wal ummu laha huququn aidan walizauji huququn. Jawabu, mke anazo haki zake katika sheria ya Kiislamu, na mama pia naye anazo haki zake katika Uislamu, na mume naye pia ana haki zake. Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa daraja wanaume na nafasi ya kuwa wao ni viongozi qawamun, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hiyo kwamba ubora huo ndani yake ni kwa sababu ya yale ambayo wanatoa katika mali zao, kuanzia mahari na gharama nyingine ambazo zinafanyika katika maisha ya kawaida, kwa kuwa mume ndiye ambaye anatoa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hivyo katika ile kutoa katika mali zao, bila shaka mojawapo ni kutoa mali kwa ajili ya kuwa mahari kwa mkewe, na mahari ni haki ya mke, si haki ya mtu yoyote katika jamaa wa karibu wa mke wala wa mume. Na vile vile katika swala hili mume kwa hakika amekosea njia katika hili, kwa sababu ndani ya nyumba ambayo ni nyumba ya ndoa ya mume huyo na mke huyo, mama tabaan ana haki ya kulelewa katika nyumba hiyo ya mwanaye ambaye anaishi na mkewe, lakini kuna mambo ambayo yanakuwa ni haki ya mke, kama vile usimamizi wa nyumba ambayo ni nyumba wanaishi wao kama wanandoa, kwa maana wao wanandoa. Tayib, mojawapo ni hiyo. Na maana katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walmar'atu ra'iyatun fi baitiha wa fi mali zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kwamba na mwanamke, yani mke, ni mchunga juu ya nyumba ya mumewe na mchunga juu ya mali ya mumewe, na taulizwa kile ambacho amekichunga. Kwa hivyo ndo akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Talaq vile vile wakati wa eda kwamba tuwape wake zetu katika matumizi yao ya kawaida, hata wakiwa ni wajawazito. Akasema pia wa in kunna ulati hamdin fa anfiqu alayhinna hata yadhana hamlahunna, wakiwa ni wajawazito pia wapeni matumizi yao mpaka watapozaa mimba zao. Kwa hivyo sheria ni kwamba mume amkabidhi mke majukumu ya nyumba, na mke ndiye awe msimamizi katika masala ya nyumba na nidhamu ya nyumba, utaratibu wa nyumba, ikiwa ni masuala ya vyakula au vinywaji au matumizi ya ndani, na wala si kumfanya mke kama vile ni mmilikiwa tu asishauriwe katika lolote ndani ya nyumba. Hapana, hiyo haki ni ya mke, lakini si mume kutumia nguvu kwa kuwa yule ni mama yake ndiyo afanye vile kwa mkewe. Hiyo inakuwa ni dhulma na si haki, na hiyo inapelekea pia kupunguza mapenzi baina ya wanandoa na kufikia hatua kuonekana maisha yanaleta ikhtilafu baina yao wote watatu. Itafikia inaweza kujenga sifa ya chuki kwamba kuwepo yule mama ndio sababu kubwa ya kuharibika mpangilio na mfumo wa maisha, lakini hilo liepushwe kwa kumpa mke haki kama hiyo, na mke pia mwadilifu katika hilo, akipewa usimamizi pia asimwadhibu mama wa mumewe kwa kuwa pengine alifanya hivi siku za nyuma. Aishi naye kwa wema, kwa kuwa mama mumewe ni mama yake naye vile vile. Wallahu ta'ala a'lam. Allahu ta'ala.